Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, hususan ambao unatupata kusini mwa jangwa la Sahara. Langu jina ni Hemedi Lubumba na kualika katika kipindi cha Ustawi wa Jamii. Na hapa studio sipo peke yangu, nipo na dada zangu, nipo na dada Zahara Abdurazak na dada Azra Abdurazak. Tupo hapa katika kipindi cha Ustawi wa Jamii kuweza kuzungumza mambo kadhaa mtambuka juu ya swala zima la nafasi ya vijana katika jamii. Nafasi ya vijana katika jamii, hili ndilo ambalo tutajaribu kuzungumza kwa pamoja dada zangu hapa ili kuweza kuelimishana kwamba tunavyojua kwamba tunapozungumzia ustawi wa jamii lazima kijana aweze kuhusishwa. Tutapokuwa na kijana imara, kijana mwenye upeo, kijana mbunifu, kijana ambaye yuko vizuri kabisa, ndipo tunapoweza kuwa tuna dhamana kuweza kwamba jamii yetu itakuwa katika ustawi unaokubalika. Ndio maana tumeona kwamba vile vile tuweze kugusia swala zima la vijana na jamii. Hili ndilo ambalo dada zangu wataweza kulizungumza kwa mapana kadri Mungu atakavyoweza kuwajalia. Kuwa nasi takriban dakika 40 ili tuweze kupata mazuri kutoka kwa dada zetu hapa katika ustawi wa jamii. Karibu sana dada Azra, karibu dada Zahra. Bila shaka ni siku nyingine nzuri na ni wasaa mwingine mzuri tena tunakutana IBN TV Africa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia swala zima la nafasi ya vijana katika jamii. Nianze dada Azra hapa. Kijana ambao ni rasilimali kubwa na ni msingi muhimu katika maendeleo ya jamii yoyote, ana changamoto kubwa ambayo anakabiliana nayo hivi sasa, hususan mimi nazungumza kijana wa Kiafrika. Moja ya changamoto ni ule uelewa na ufahamu na utamaduni. Tunao utamaduni wa kimagharibi, tunao utamaduni wa kidini naweza nikazungumza. Amekuwa ni mtu ambaye anaweza kutoka hapa anajikuta yuko katika utamaduni wa kidini, akienda mbele anajikuta yuko katika utamaduni wa kimagharibi. Anawezaje kuhimili mvutano huu kama sehemu ya jamii?
Kwanza naweza nikasema kwamba kweli kuwa kijana kunakuwa kuna mvutano sana, na mara nyingi kunakuwa kuna mvutano baina ya kitu unachokijua na kitu ambacho ni sahihi, ama kitu ambacho unakabiliana nacho na kitu ambacho ni sahihi. Na vijana wengi wanajikuta wanapoteza mwelekeo mapema sana kwenye, naweza nikasema kwenye ile age mapema sana, ndo kwanza ameingia, ameanza kuwa kijana, naweza nikasema ameanza kupokea majukumu ya kijana.
Ameanza kupokea majukumu.
Na mara nyingi tunakuwa, naweza nikasema, naweza nikatumia neno tuna kwa sababu sisi pia ni vijana, tunakuwa tunakosa reference ya kwamba nani turudi nyuma tumfuate nani tuweze kurefer juu ya kitu fulani. Na reference kubwa ya vijana, ili kijana aweze kuhimili huu mvutano, reference kubwa inakuwa ni wazazi ama jamii kwa ujumla, na reference nyingine ni elimu. Na elimu siwezi nikasema kwamba ni kwenda shule, hapana. Kuna ile elimu ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaiacquire kutoka kwenye vitabu, kutoka kwenye tunaona mitandao ya kijamii, maarifa kwa ujumla.
Maarifa kwa ujumla.
Na tusema kwa upande wa wazazi ni kutafuta tu, ama wazazi ama jamii ni kutafuta mtu wa kutunyoosha kifikra, kutunyoosha kimawazo hivyo. Lakini hauwezi, kijana yote hawezi akahimili huu mvutano kwa kutaka msaada kwa kijana mwenzake, kwa sababu ni kundi moja la watu. Kwa hiyo jinsi ya kuhimili mvutano huu ni kurefer, kama ulivyosema, kuna dini na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni kurefer elimu na kurefer jamii ama wazazi. Kwa nahisi hivyo ndo ambavyo vijana tunaweza tukahimili.
Dada Zahra.
Kama alivyosema Azra kwamba mvutano upo na ni mkubwa kuliko tunavyofikiria sisi, kwa sababu vijana wengi tunapenda kuchukulia vitu simple. Lakini huu mvutano hautamsumbua mtu ambaye anajua anachokitaka. Tunaona katika jamii ambazo hapa tunazungumzia kijana wa Kiafrika.
Ndio.
Tukiona katika jamii nyingine tunaona kwamba vijana Wanakuwa wanaekwa katika madarasa au wanakuwa wanaekwa katika ule muda ambao wana spend na watu wazima, wazee wenye, watu wenye hekima, ili waweze kujifunza mambo mengi. Vijana tunajilimit sana kuzungukana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tunakuwa wote tuna mvutano, hatuna mambo mengi ya kushauriana.
Yeah, sure.
Kwa hiyo jinsi ya kudili na huo mvutano ni kujifunza, kama alivyosema maarifa, lakini tunajifunzaje? Tunaangalia sasa hivi kuna utandawazi, social media zipo, tunazitumiaje hizi social media kuhimili ule mvutano, na tuna muda wetu tunautumiaje? Kwa hiyo kama muda ukishaharibu katika kuutumia muda, lazima utakwama. Huu muda wetu tunautumiaje? Hata kama huna cha kufanya, kuna maongezi. Maongezi ya very powerful. Ukienda kwa watu ambao ni watu wazima, watu wenye hekima, ukajizungusha na watu ambao wamevuka stage hii vizuri, inasaidia sana kuhimili huu mvutano.
Na sasa hivi katika moja tatizo la kimaadili ni kwamba tunaona kwamba vijana kama wamepotoka, na pamoja kuna ile kwamba vijana wamepotoka kwa sababu wazee wamewatupa mkono, na bado wazee wanasema hapana, kwa sababu wenyewe vijana hawataki kushikwa mkono. Tunaona zamani unaweza kukuta mtu mzima anakaa na wajukuu zake, anapiga stori, anahadisi, hata kama ni za kutunga lakini ni za kuelimisha. Tamaduni zile tumeziondoa katika jamii kubwa. Tunawezaje kuzirudisha? Na labda unaweza kumwambia nini kijana katika kuweza kuziendea zile tamaduni kama zile za kuwa karibu? Umezungumza kitu kuwa karibu na wazee.
Labda nachoweza kusema ni kwamba tukisema kuwa karibu na wazee kama alivyosema, tunatakiwa tuelewe pia, ama wazee pia nao waelewe kwamba hizi ni karne mbili tofauti. Kwa hiyo na vijana wengi wanakuwa ni wagumu ile kusema aende kijijini kutokana na utandawazi ulivyo, aende kijijini leo akakae na wazee, ama leo kwa mfano labda wazee wanakaa kijijini, aende kwenye yale mazingira ambayo yanambana, hakutani na utandawazi uliopo sasa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo kama inakuwa ni, na vijana ni watu moja very stubborn, ni kundi la watu very stubborn, ni wako kwenye ule umri ambao anakuwa na vision moja, anataka iende hiyo hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu yeye kurudi nyuma kutaka ushauri kwa mtu ambaye anamuona ni kidogo makamu, ina maana amepita hiyo stage ama haoni yeye anapoenda. Kwa hiyo kama inakuwa ni ngumu kwa vijana kurudia yale ya zamani kwamba unaenda kijijini unawasalimia wazee, unachukua baadhi ya tamaduni, unafundishwa baadhi ya vitu, sio vibaya kuhitaji msaada. Basi ingekuwa ni vizuri kama hawa watu wa makamu wangejaribu kutufata sisi na kujaribu kutuvuta kwenye njia iliyo sahihi, kwa sababu ukweli ni kwamba tukiwa ndani ya lile rika la vijana ni vigumu kuona ya nje, ni vigumu sana. Saa ingine mtu wa makamu anaweza kujua kabisa fulani ana tatizo, fulani anahitaji kitu fulani. Kwa hiyo wangejaribu kutuleta sisi karibu yao instead of sisi kuja kwao kuwafuata, kwa sababu inakuwa ni ngumu sana. Kwa nahisi hivyo ndio jinsi ambavyo tunaweza tukarudisha ile tamaduni, kwa sababu usipomwambia mtoto njoo usalimie ndugu zako, njoo ufanye sio kitu fulani, njoo usalimie bibi zako na babu zako, hataweza kufanya. Basi toka pale wewe nenda kamfuate, kwa sababu bado mtoto mbele ya wazazi ni mtoto tu, yani hata aende wapi. Kwa hivyo nahisi tunaweza tukarudisha tamaduni.
Kama walivyosema hivyo kwamba wazee wawe wanatufuata, na sio lazima wazee wawe wazazi wa wazazi wetu, sio lazima wawe mababu zetu na bibi zetu. Wazee wengi siku hizi wanakaa mjini. Kwa hiyo yani hii elimu ingekuwa inasambazwa kwamba watu wazima, kwa sababu tunavyosema kwamba mtoto ni wa jamii nzima, wanaruhusiwa kutukanya kama tunakosea, wanaruhusiwa kutufundisha kama wanaona tunaenda opposite na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jamii kwa ujumla iweze kuulinda ule utamaduni wa Kiafrika. Unajua huu mvutano pia unasababishwa na kwamba sasa hivi kuna utandawazi. Kwa hiyo tunaacha sana tamaduni zetu, tunafuata tamaduni za watu kwa sababu ya hilo neno lenyewe utandawazi. Kwa hiyo ni vizuri jamii ikaelewa kwamba vijana wote wako mikononi mwao. Umeona kuna viongozi watu wazima, kuna wazazi ambao, kuna watu wazee ambao hawana watoto lakini wameishi miaka mingi, wanajua kwamba kitu fulani hivi hivi. Kuulinda ule utamaduni wetu wa Kiafrika itasaidia sana kupunguza mvutano huo.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha ustawi wa jamii na niko hapa na dada Zahra na dada Azra. Tunazungumzia za nafasi ya vijana katika jamii na ni masuala mtambuka ambayo tunajaribu Mtizama kijana huyu ambaye ndio msingi wa uwepo wa jamii, kwa sababu kama tulivyosema kwamba kijana ni taifa la kesho, lakini vile ni taifa la leo, na tunapoweza kumjenga vizuri kijana, maanake tunatarajia kuwa na jamii iliyoko katika ubora mzuri kabisa wa ustawi kiuchumi, kielimu, kitamaduni, kifikra, na hivyo na kijana ana nafasi kubwa sana kuweza kuifanya jamii ionekane imesonga mbele. Huyu kijana, tuna swala la labda mimi nataka kujua, tunazungumzia ukaribu wa kijana kwa mfano na wazee. Tuna leo tuna vifaa kama vile simu ambazo zinaweza kutumika kuweza kumweka kijana karibu na mzee. Na umezungumza swala la utandawazi, japokuwa sikutaka sana kuzungumza utandawazi. Umezungumza swala la utandawazi. Ndani ya utandawazi tunaweza kujikuta kwamba tunahama kutoka magharibi kwenda mashariki, lakini vile vile tunaweza tukabaki pale tulipo. Kwa nini tunashindwa kubaki pale tulipo kwa kutumia utandawazi wenyewe?
Labda nachoweza kusema kuhusu swali ulilouliza ni kwamba hatuwezi tuka control jinsi ambavyo utandawazi umetutawala kwa sasa hivi tulipofikia hapa. Na kwanza ni vigumu sana pale ambapo kijana unamkuta mzee naye hawezi kutumia utandawazi. Na tunakuwa mara nyingi hatupendi kukaa nao kwa ile kuwaelekeza kwamba ni hivi ni hivi. Mara nyingi kijana anakuwa yeye anaendea kwa kasi mambo yake yeye anayoweza yeye. Nachoweza kusema kuhusu utandawazi ni kwamba tunawaona wenzetu wanapewa, tunawaangalia vijana wenzetu kwenye hii ile swala la utandawazi, tunawaona wenzetu wanavyopewa nafasi ya kujiexpress nchini kwao, tunaona wanavyopewa nafasi ya kuendea ndoto zao nchini kwao, tunaona wanavyopewa nafasi ya kuanzisha miradi tofauti nchini kwao.
Ndio.
Lakini tukirudi nyuma kwenye nchi yetu, vijana unakuta wanabanwa, fursa zimebanwa, ajira zimebanwa. Inakuwa ni vigumu kumwambia kijana kwamba asi adapt anachokiona kwenye tuseme social media. Inakuwa ni vigumu sana kama hakipati kwenye mazingira anayoishi. Na kuna vitu vingine nahisi ni kwamba jamii tu inatakiwa ielewe kwamba ni umri tu atapita. Pale unavyomuona kwa mfano kuiga style za kuvaa au style za nini. Sisemi kwamba kijana aachiwe avae anavyotaka, hapana, la, ila mueleweshe kwamba hivi ulivyofanya sio sawa. Lakini sasa hivi ni rahisi sana kukuta wazee ama watu wa makamu wamekaa kwenye kikundi kibarazani, akapita kijana amevaa, yule anaiga tu watu wa nchi zilizoendelea. Lakini kweli ni kwamba umemwona amefanya kosa, muite, muelimishe. Nahisigi zamani tu ndio ilikuwaga ni kwamba mtoto wa mwenzio sijui ni wa kwako pia, lakini sasa hivi inakuwa ni vigumu sana kumwelimisha mtoto ambaye sio wako. Lakini kweli ni kwamba
Na kwa nini iwe vigumu wakati wazee waliweza? Kwa nini sisi tunashindwa kuwaelimisha watoto wa wenzetu? Yaani kwa nini mimi mwanangu asirekebishwe na wewe, na kwa nini mimi nisimrekebishe mwanao?
naweza nikasema kwamba jamii za zamani utu ulikuwa ni kitu kimoja ambacho kipo sana. Utu ulikuwepo. Ina maana ni kwamba mzazi anaweza akawa na mapenzi yale yale aliyokuwa nayo kwa mtoto wake na akawa nayo kwa mtoto wa mwingine. Lakini leo hii tunasikia matatizo mengi sana, mara kamuua mtoto wa fulani, mara kafanya hivi. Naweza nikasema kwamba wazee wenyewe wameacha zile baadhi ya tamaduni. Je, sisi tunaweza tukazishika? Swala kama la utu. Mtoto wa mwenzio anaweza tunaona clip nyingi sana kwenye social media, mtoto amekosea, sijui amefanya kitu gani barabarani, kapigwa na jamii inayomzunguka, kaiba. Utu umeondoka. Sidhani kama ni rahisi leo mtoto wa fulani ukampenda kama alivyokuwa, kama unavyompenda mtoto wako. Kwa hiyo tukubali kwamba kuna tamaduni pia hata watu wa makamu nao wamezitenga kidogo. Wanakuwa hawana yale mapenzi ya dhati na mtoto mwingine kama alivyokuwa anayo mtoto walivyokuwa nayo zama zao. Kwa hiyo kitu kama hiki naweza kusema culture inatakiwa ipitishwe kutoka jamii, yani kutoka generation hii kuna generation nyingine. Ina maana kikipungua hapa pia kule watapata tamaduni pungufu.
Kizazi kingine.
Hiko ninachoweza kusema.
Kama alivyosema, lakini pia kuna kitu ambacho sisi vijana tumejiwekea kwamba yule mzee atanisaidia nini mimi. Ndio hapo tulikuwa tunasema kwamba tumejiweka katika makundi ya wenyewe kwa wenyewe. Tunatakiwa tujifunze kitu kuexplore.
Kwamba huwezi ukapata kila unachotaka katika sehemu ulipo, inabidi uvuke mipaka,
Mipaka.
Okay.
uende sehemu ambazo unaweza kujifunza kitu kipya.
Mm.
Vijana, kitu kinachotusumbua sana ni kurelax na uvivu.
Okay.
Uvivu ni kitu ambacho tumekiweka mbele kuliko kitu kingine. Tunaona kwamba unajua ule msemo unaosema kwamba vijana ni taifa la kesho au sijui the youth is the future.
Mm.
Mi naona tayari tuko katika future. Ukifika kwenye youth tayari umeshafika kwenye hilo taifa la kesho.
Mm.
Na tunaona siku hizi vijana wadogo sana wanapoteza maisha. Ina maana future yake tayari alikuwa nayo na muda wake umeisha. Kwa hiyo uvivu, tumerelax sana.
Mm.
Jamii ikatufundisha umuhimu wa kufanya kazi kwa bidii, tayari mtu ataacha ile sako alokuwa nayo. Tunaambiwa get out of the circle ili ujue uko nje nini kinatokea. Kwa hiyo hivyo katika kuelimishana na watu wazima na nini na nini, huo utamaduni kweli wazee kuna baadhi ya utamaduni wameacha, lakini hata sisi tunachangia kwa sababu nikiitwa siendi kwa sababu atanisaidia nini?
Mm.
Kwa hiyo ile explore, tunaona kwamba katika nchi za wenzetu wanawatrain vijana kuwa, hatutakiwi kuwa trained physically kwa sababu physically huwezi ukaniambia piga magoti utambae kila siku asubuhi utafanikiwa katika maisha. Hiyo ni physical, lakini unaambiwa kwamba saikolojia ni muhimu sana. Kwa hiyo elimu ya kisaikolojia ya jinsi ya sisi vijana kujikimu ni muhimu sana.
Ndio.
Na hii elimu nani anatakiwa kutupa? Mtu yoyote anayetuzunguka anatakiwa kutupa hiyo elimu, na yeye pia anatakiwa awe nayo ile elimu kwamba hivi ndio inavyotakiwa iwe.
Mm.
Ndio.
Asante. Dada Aza, kuna kitu umejaribu kukigusia kwamba swala la utu kupotea. Mimi sitaki kuzungumza katika kwa wazee, nirudi kwa vijana. Utu umepotea hata baina ya vijana wenyewe. Uhalifu, katika uhalifu utakuta vibaka ni vijana, matendo fulani ambayo yanaonyesha kwamba mtu hana tena ule ubinadamu na utu, utakuta ni rika la vijana ndio wanaoshiriki sana huo. Hebu unadhani ni mambo gani ambayo tunaweza tukajaribu kama jamii kuyafanya kuhakikisha kwamba hawa vijana au sisi vijana tunarudisha ule utu baina yetu, acha kurudisha baina yetu na wazazi wetu, lakini angalau hata baina yetu.
Kwanza kuna msemo wa Kiingereza ambao unasema kwamba an idle mind is a devil's workshop, kwamba akili ambayo haijatawa ama fikra ambazo hazijatawalwa na yani kitu chochote productive, ni rahisi kufikiria mambo ambayo yapo nje ya namna ya, yani yako nje ya namna ya jinsi binadamu anavyokuwa. Yani ni kama unapata fikra potovu, yani shetani anakutawala pindi pale unapokuwa very free. Na hisi jamii inaweza ikawasaidia vijana kwamba kwa kwanza kwa kuwapa nafasi za ajira, kwa sababu leo anayepora angekuwa analipwa mshahara, ameajiriwa siku nzima yuko kazini, anapata wapi muda wa kupora? Kwa hiyo jamii ingewasaidia vijana kwa kuanzisha miradi tofauti na kuwapa ajira vijana sana tu focus kwenye kuwapa ajira vijana zaidi. Kwa sababu sio kweli kwamba kila anayeenda shule ndo atafanikiwa. Hapana. Kuna watu wengi hawajaenda shule lakini wanasimamia biashara zinaenda vizuri. Kwa hiyo tungewapa vijana fursa ama ajira, ingewasaidia kidogo kuondoa ule muda ambao wanakuwa wako free wanawaza vitu vingine. Pia kuwapa fursa vijana kujielezea, kuanzisha, tuseme kwa mfano kuanzisha organization ya vijana ambao wanaweza wakakaa chini wakajielezea wao wenyewe na matatizo wanayoyapata na wakapata msaada kutoka upande wa pili, kwa sababu tunaona kwamba kijana anakuwa vijana wengi tunaona tuseme wanachuo wana nini, kwa nini kunakuwa kuna kesi nyingi sana za kujinyonga, kujirusha ama nini, kwa sababu unakuta ule msongo wa mtu mpaka amefikiria kufanya kitendo kama hiko, kujihami yeye mwenyewe, ina maana inakuwa ni kwamba ni msongo wa mawazo na hakupata platform ya yeye kuelezea tatizo lake. Kwa hiyo tuangalie sana vijana, tuwape nafasi ya kuwasikiliza mambo wanayopitia na tuelewe kwamba ni binadamu wanapitia. Tusikae ile kwamba tunawasubiria wamepata tatizo na tunawanyoshea vidole kwamba kitu fulani kimetokea. Hapana, tuwape nafasi ya kujielezea. I think kitu ambacho kinawasaidiaga sana vijana ni kupata platform ya kujielezea vitu wanavyopitia.
Mwingine akisikia story ya fulani atajifunza kitu fulani, akisikia kwamba kuna sehemu fulani vijana wanakaa wanazungumza wanapata mawazo, na yeye atataka kwenda akipata na tatizo. Sio lazima mambo mengine ni shida mzazi kumuelezea mwanae kwamba ni hivi hivi na hivi na hivi, lakini kama jamii inaweza ikaanzisha hizi organizations za kuwasaidia vijana, I think itatatua matatizo mengi ambayo yanasababishwa na vijana kupotea katika mstari ambao sio sahihi.
Sasa.
Ulipoongelea swala la utu
Ndio.
kwa jamii hasa hasa ya Kitanzania, utu ni utamaduni wetu.
Ndio.
Kuongea vizuri, kupendana ni utamaduni wetu. Hata tunavyozungumza ana kwa ana inakuwa kama kuna urafiki fulani. Utu ni utamaduni. Huo utamaduni unapotea kutokana na kwamba hasa hasa vijana, watu wengi wakiwa katika umri huu, majukumu yanaanza kama kujilipia kodi, chakula. Wengi wanakuwa hawakai na wazazi wao tena, au wao wenyewe ndo wanakuwa wanaangaliwa na wazazi wao kuleta yale matumizi ya ndani. Sasa hapa serikali inakuwa ina play part. Yaani serikali ni chombo muhimu sana ambacho kinaweza kumsaidia kijana. Utu unapotea kwa sababu kijana yeye anajiona kama kuna ukatili anafanyiwa. Kwa nini asiufanye kwa watu wengine? Yeye anaona kwamba ni sawa kwa sababu yeye anafanyiwa, anaweza kufanya kama hivyo uporaji, watu wanaibiana nini, ujambazi, kwa sababu anaona kama kuna haki hajapewa. Sasa sawa, tunaweza tukasema kwamba uchumi wetu hauwezi kukimu labda kuajiri kila mtu, lakini je, wanapewa nafasi ya kujiendeleza wao wenyewe? System ya serikali yetu iko vipi? Labda kijana anataka kuanzisha biashara ndogo, anaambiwa afanye kitu fulani na fulani na fulani, yaani kunakuwa kama kuna vikwazo katikati. Kwa hiyo serikali ni chombo muhimu sana cha kumsaidia binadamu, cha kumsaidia kijana. Na kijana akishakosa ajira tayari hayo mambo lazima hatuwezi kuyaepuka, kama wizi na ujambazi hatuwezi kuepuka, kwa sababu inabidi na yeye hale. Kama hajaajiriwa atatoa wapi? Kwa hiyo anahisi amefanyiwa ukatili, kwa hiyo ni sawa kabisa, anaona ni sawa kabisa kumfanyia mtu mwingine ukatili. Mimi yani naona kabisa serikali ina nafasi kubwa sana ya kumsaidia kijana kuliko mtu mwingine yeyote. Tayari ukiekewa ile opportunity kwamba wewe unaweza kujikimu, tuwekewe yale mazingira ambayo nikitaka mimi kuanzisha changu, kama serikali haiwezi kunipa, nikitaka mimi kufanya kitu changu, basi nisiekewe vikwazo katikati. Kunakuwa na vikwazo vingi sana katikati. Sawa, mtu ndo kwanza anaanza, kuna mambo ya kodi na nini na nini, kuna vitu vikwazo vingi sana, mtu akitaka kuanza kitu inakuwa shida sasa kwa vijana. Kwa hiyo naona serikali inaweza kusaidia sana kurudisha ule utu, kwa sababu kama tukipewa hivyo fursa na tukapewa elimu ya jinsi ya kuishi na kuishi baina yetu sisi vijana, tayari inatubadilisha kisaikolojia. Saikolojia ni sehemu muhimu sana katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo serikali ikitoa hiyo mifumo ya elimu na nini na vikwazo mbalimbali kwa vijana ni muhimu sana.
Sasa. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Ustawi ni wa Jamii. Niko hapa na dada Azra, dada Zahra, tunazungumza mambo mtambuka kuhusiana na swala zima la nafasi ya vijana katika jamii, na hii yote ni kwa sababu tunazingatia kwamba kijana atakapokuwa na maendeleo, basi taifa vile vile litakuwa na maendeleo, na ustawi wote wa jamii unategemea vile vile mchango mkubwa kwa vijana, na sehemu kubwa waliopo ardhini ni vijana. Ni kweli eh?
Kweli.
Dada Azra, hebu niambie nafasi ya dini kwa kijana ni ipi hasa?
Nafasi ya dini kwa kijana ni kubwa sana, kwa sababu naweza nikasema dini ni mwongozo mzima wa maisha ya binadamu, kwa sababu anapoelewa kwamba kwa sababu gani ameumbwa, kwa sababu gani ameletwa duniani, wazazi wanasimama nafasi gani, afanye nini akiwa na tatizo. Nahisi reference kubwa, kwa sababu tukisema reference ni wazazi, sio kila mtu ana mzazi. Wengine walitoweka kipindi yuko mdogo, lakini anapofuata misingi ya dini inakuwa ni rahisi yeye kukaa kwenye mstari. Ina maana kama swala tulilongelea mwanzo hapo, utu, dini yoyote ile inafundisha utu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi yeye ku relate yale makatazo ya kwenye dini na kuya apply kwenye maisha yake. Na nahisi vijana wengi tunakuwa tuna relax sana, kama vile Mungu hayupo mara nyingine. Yaani mtu anakuwa inapita mpaka kipindi fulani anakuwa yani yeye ni Starehe, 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 mwaka mzima unapita. Sasa hii ni mbaya kwa sababu tunaambiwa kama nilivyosema mwanzo, an idle mind is a devil's workshop. Sasa unakuwa wakati mtu anafanya starehe, ina maana ana muda mwingi sana wa kurelax, ana muda wa kuendea hizo starehe anazoziendea.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kumsahau Mungu. Inakuwa ni rahisi unakuta mtu mwingine anasemeshwa tu na mtu mzima, amemtusi, amemfanyia nini, kwa sababu hajui nafasi ya nanili, nafasi ya dini kwenye jamii, ama hajui nafasi ya mzazi kwenye dini, imemzungumziaje mzazi, ama dini imezungumziaje kwamba kwa nini kijana anatakiwa achape kazi.
Mm.
Kwa mfano, nikitoa mfano kwenye Uislamu, tutaulizwa maswali, tunaambiwa tutaulizwa maswali pindi uhai wetu utakapoisha kwamba ulitumiaje ujana wako, kwa sababu unakuwa una nguvu nyingi. Sasa kijana ambaye ameishikilia dini kila wakati, kila wakati na siku yake nzima atakuwa akijiuliza kwamba nitakuja kuulizwa, nitakuja kuulizwa nimefanya nini. Kwa hiyo atakuwa ana relate yale mambo ya dini, anayavusha kwenye maisha yake anayotumia. Kwa hiyo dini ina nafasi kubwa sana.
Sasa.
Ni kweli alivyozungumza, na tunaona kwamba vijana wengi tunaitupa dini, tumeweka dini pembeni kwa sababu ya, sitaki kulaumu sana utandawazi, kwa sababu utandawazi pia unaweza ukautumia kujifunza dini, utandawazi ukiutumia vizuri, lakini tunaona kwamba jamii yetu inapoelekea sasa hivi tunakumbushana mambo ambayo sio ya dini kuliko tunavyokumbushana dini, kwa sababu tunakuwa kijana anakuwa ni mtu ambaye ni muhimu sana, na tunaona maamrisho hata ya kwenye dini, na I believe ni dini zote zinamwamuru kijana afanye kazi kwa bidii.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo dini ni muhimu sana katika maisha ya kijana, kwa sababu hata hivyo utu, tulivyozungumzia utu, dini inakupa utu.
Mm.
Ukiwa na uoga ule wa Mungu, tayari una utu. Huwezi kufanya mambo hata kama huna ajira, huna chochote, ile imani yako tu inaweza ikakufanya wewe ukaishi na utu na watu wengine.
Mm.
Na kitu kingine kuhusu nafasi ya dini katika maisha ya kijana ni kwamba kijana akiamka asubuhi anafikiria changamoto za hiyo siku.
Mm.
Vijana wengi siku hizi wanafikiria, mimi naona vijana wengi siku hizi wanafikiria changamoto kuliko zamani, kwa sababu zamani vitu vilikuwa vinapatikana kwa urahisi kidogo. Maisha sasa hivi yamebadilika, uchumi unabadilika kila siku.
Yeah.
Kwa akifikiria zile changamoto, sisi katika dini yetu tunaamini kwamba imani ya mtu, kuna vitu ambavyo vimepangwa vitatokea. Unajua, ukiomba Mungu kwamba naomba kitu fulani, sio kwamba Mungu atakunyima. Hata Mungu anataka uwe consistent. Yani kwamba uwe, sio kwamba Mungu anataka umuombe sana ndo akupe. Hapana, anataka kuona je, una imani kiasi gani? Je, unahitaji hiki kitu kwa kiasi gani?
Yeah.
Sawa. Na hiyo ni nature. Tunaona hata sisi wa Afrika au wa Tanzania tumelelewa katika dini kwamba kila mtu anakuwa na dini yake, tofauti na nchi nyingine ambazo zinakuwa hazina dini kabisa.
Mm.
Lakini tofauti yetu ni kwamba tumelelewa katika dini, lakini kuna muda tunafika hatufikiri kwamba dini.
Mm.
Naona kama vyombo vya jamii au hivi sijui TV, magazeti ziwe zinakumbusha vijana umuhimu wa dini katika maisha.
Mm.
Tunasahau sana, naona saa ukifungua nini gazeti ni umbea na nini na nini, tunakuwa driven. Hujui wewe binafsi, hujui kama umeacha dini, wewe unaona unaishi tu maisha ya kawaida.
Mm.
Lakini vyombo vya jamii vingetukumbusha kuhusu umuhimu wa dini katika maisha, ingesaidia sana vijana.
Sana. Dada Azra, bara la Afrika ni moja ya bara ambalo linatajwa kwamba lina rasilimali nyingi na utajiri mkubwa. Hata rais wetu amekuwa akizungumza hilo kwamba tuna utajiri, tuna rasilimali kubwa na tunayo nguvu kazi kubwa ya vijana. Lakini bado ukiona uwiano uliopo kati ya rasilimali tulizonazo na ule ustawi wa kijana kielimu, kiuchumi, kiafya, bado sisi bara la Afrika tunaambiwa ndo bado tuna maradhi mengi. Kwa hiyo hakuna uwiano halisi ambao unaweza kusema kwamba kuna uwiano unaokubalika kati ya rasilimali tulizonazo na ustawi wa kijamii na maendeleo tuliokuwa nayo. Kijana ambaye ni sehemu muhimu anawezaje kutatua tatizo hili?
Kwanza naweza nikasema utandawazi umetuharibu sana. Na kweli kama alivyosema mwanzo, tunachokiona kila mara hatujui kwamba kina athari kwetu mpaka baada ya muda kupita au baada ya miaka kupita.
Mm.
Lakini mimi ninachoona ni kwamba vijana tunakosea sana, kwa sababu vijana, kila kijana sasa hivi atakwambia anataka kazi ya kukaa ofisini, kuendesha gari. Lakini ukweli ni kwamba hamna starehe yoyote kwenye hizo kazi tunazozifanya, tunazozikimbilia za kukaa ofisini kufanya. Hizo tungewaachia sasa watu ambao umri umeshaenda, wao wapumzike, kwa sababu tunajua wamepambana sana huku nyuma. Vijana wengi hatupendi kazi za kuchafua mikono. Na sisemi kwamba kuchafua mikono si mikono iwe meusi, hapana, no. Ila hatupendi kazi ambazo zinatumia nguvu zaidi. Tunataka kila kitu kiende slope tu. Oh, ghafla upate gari. Tukimwona mtu kapost gari nayo kwenye mtandao, na sisi tunataka gari kama ile. Ukweli ni kwamba tunacho feed our heads with ndio hiko kitakachokuwa. Wewe kama kwenye mitandao unapenda kutizama watu ambao maisha yao ni, naweza nikasema, luxurious, na wewe bado hujafikia hiyo ngazi ya kuishi luxurious. Sidhani kama unaweza ukakaa ukafikiria kwamba nchi yangu ina rasilimali nyingi, acha niziendee hizo rasilimali. Hapana, ila vijana tungejaribu kufikiria kwamba, au tungejaribu kuwaza mbali. Sio kila mtu anatakiwa akae ofisini ili tumname huyo mtu kama successful. Hapana, ukweli ni kwamba tuendee kazi za kuchafua mikono. Huko ndipo tunaweza tukajijenga kwanza kiafya, kimwili, maradhi mengi yataondoka. Sasa wewe ukikaa ofisini kila siku, ukitoka hapo umeendea gari, umerudi nyumbani, inakuwa ni ngumu sana kujua kwamba kwanza akili yako inakuwa iko imefungwa sehemu moja, kwa sababu hujichanganyi na mazingira ya mbali, huwezi ukazindua vitu vya mbali. Na mimi nafurahi sana mara nyingine ukiangalia, naweza nikasema vijana wanaoishi mikoani wamejikita kwenye ajira nyingi sana, kama kurina asali, sijui wanazunguka maporini, kilimo, wanachukua miti, wanatengeneza hizi tunaona seremala, wamefungua sehemu zao.
Kilimo.
Hizo ndo kazi ambazo vijana tunatakiwa tufanye. Baadaye unao unakuja unawaingiza vijana wenzako, umri ukishaenda wewe unakaa sasa mezani una control. Hivyo ndo nahisi hiyo kitu itatusaidia sana. Kwanza utakuwa manually unafanya kazi manually, ina maana kwamba maradhi mengi unakuwa unaepuka nayo, na pia unakuwa hauna ule muda free, kwa sababu maofisi tunaona mara nyingi unakuta wako tu free, ni soga tu, ni stories za hapa na pale, lakini mtu anayefanya kazi za wazungu wanasema get your hands dirty, ingia sehemu kama ni hiyo asali, rina, paki, uza. Hizo ndo kazi ambazo tunatakiwa tufanye sisi vijana. Tuache kukimbilia hii luxurious life wakati hatufanyi luxurious works. I think iko ndo kitu ambacho tunaweza tukatulink sisi pamoja na afya yetu hapo hapo, pamoja na rasilimali zilizokuwa nchini kwetu.
Sawa.
Umezungumzia hizo rasilimali, vijana na elimu. Kwanza sisi wa Tanzania na serikali, naweza nikasema serikali pia, tuna noxious kwamba inabidi usome ili ufanye kazi fulani. Lakini tunaona hata wenzetu, kama kuna unataka kumtrain mtoto au kijana ambaye amekosa elimu kufanya kazi fulani, unaweza ukampa elimu ya kitu kile tu. Kwa sababu kama mimi labda nataka kuwa daktari, ukinifundisha labda rejista za mahotelini, mimi hazitanisaidia katika maisha yangu, umeona? Au labda ukanifundisha jinsi ya kuchanganua sentensi, sitaitumia katika kazi yangu ya baadaye. Kwa hiyo kuelimishana jinsi ya kutumia zile rasilimali, sio lazima mtu awe na elimu ya darasani, unaweza ukamfundisha elimu ile. Lakini kitu kingine pia tunasema kwamba hii ni connection, ni two way connection au tuseme win-win situation, kwamba sisi vijana tunataka kutumia rasilimali. Je, tuna njia ya kutumia hizi rasilimali? Serikali yetu imetokea njia ya kutumia hizi rasilimali? Tunaweza tukasema rasilimali, tunayo rasilimali, tuna madini, sijui tuna nini, tuna hiki, iko mikononi mwa nani? Je, huyo mtu yuko tayari kutuachia sisi tukaifanyia kazi? Sawa, huyu mtu ana rasilimali, yuko tayari kuiachia. Je, sisi vijana tupo tayari kuifanyia kazi ile rasilimali, kuweka nguvu kazi katika ile rasilimali? Kwa hiyo it's a win-win situation. Vijana wawe tayari kufanya kazi na serikali iwe tayari kuweka access katika zile rasilimali na kuelimishana jinsi ya kutumia zile rasilimali. So kwamba ambaye hana elimu hawezi, unaweza ukamfundisha jinsi ya kutumia, kufanya kazi fulani. Kama mimi nataka labda kuuza makabati au kutengeneza makabati, sio lazima niwe nimeenda shule, niwe na cheti cha form 4. Tunajua kwamba watu wengine elimu imekuwa ngumu kidogo kuipata, wengine wameshindwa kuimudu au wameishi tu mtaani au vitu kama hivyo, au wameshindwa kulipa fee, kitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukanifundisha tu. Tunaona kwamba kuna hizi Private schools, I mean private agencies ambao mtu anataka, kama mtu anataka kujifunza kushona, atafundishwa tu kushona. Sio lazima awe na cheti.
Mm.
Unajua tumejilimit sana kwamba elimu inatolewa shule tu. Kwa hiyo labda rasilimali zipo nyingi, lakini sio lazima mtu aende shule, angefundishwa jinsi ya kufanya kazi fulani. Mimi nataka kufanya kazi fulani, nafundishwa jinsi ya kufanya kazi fulani. Tunajua kazi ambazo zinahitaji uwepo shule.
Mm.
Unataka kuwa engineer, inabidi uwepo shule. Unataka kuwa daktari, inabidi uwepo shule, au mwalimu utafundishwa shuleni. Kwa hiyo vitu kama hivyo, vijana wawe tayari kuweka nguvu kazi, na serikali au jamii inayotuzunguka ituwekee access katika hizo rasilimali, iwe kuwe na connection. Wao watafaidi na vijana watafaidi.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Ustawi wa Jamii na tuko hapa na dada zangu, dada Zahra na dada Azra. Tunazungumzia masuala mtambuka kuhusiana na nafasi ya kijana katika jamii, na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba umefaidika na maelezo haya. Kuna sehemu nyingine nataka kuigusia tukiwa tunaelekea ukingoni ukingoni. Vijana, sababu vijana na jamii, na vijana ni mtihani kwa namna moja au nyingine. Katika maisha ya ndoa, takwimu zinaonyesha ndoa zinazofungwa na watu wazima ambao wameshatoka katika umri wa vijana zina mafanikio kuliko hizi ambazo zinafungwa katika umri wa vijana. Nyingi zinavurugika, na zipovurugika inakuwa ni moto kwenda mbele. Tunawezaje kumtoa kijana katika maisha kama haya? Ni hapa au nianze na dada Zahra?
Kwanza kabisa vijana wanatakiwa wajue lengo la kuoa.
Okay.
Na ndio la kuoa na kuolewa.
Na kuolewa.
Yaani lengo la ndoa ni nini? Na kwenye ndoa unatafuta nini?
Nini?
Kwa sababu tunaona kwamba vijana labda msemo wa siku hizi wife material, husband material.
Mm.
Sidhani kama kuna kitu kama hicho. Material ni kitu ambacho unakitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo vijana wakiangalia swala la ndoa, anatakiwa ajue, akijua lengo la ndoa atajua anafanya nini. Nahisi vijana ndoa ambazo zinavunjika mapema ni ndoa za kukurupuka. Sawa. Ukiwa unatafuta mwenzi unaangalia, je, huyu ataweza kulea watoto? Je, ataweza kuhudumia familia? Kuna leo na kesho mimi nikapata ulemavu au nikaondoka duniani, je, huyu ataweza kusimama na watoto?
Mm.
Nahisi vijana tunaangalia vitu vingine tofauti kabisa, yani tofauti na watu wazima. Umri ukishaenda tena akili inakuwa mtu ana akili yake, anatumia akili, lakini sisi sijui tunatumia nini. Vijana tunatakiwa tujue lengo la ndoa na tunatakiwa tujue katika ndoa tunafuata nini.
Mm.
Tunatakiwa tuangalie kwamba kabla ya kuoa unahitaji kitu fulani na fulani na fulani, na ukishaoa unatafuta kitu fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo ukishajua lengo la ndoa, I believe kuna watu kutofautiana. Wewe una tabia yako, mke wako ana tabia yako, ana tabia yake na nini.
Mm.
Kuna kukosana. Vijana pia kuna kitu kinaitwa subra. Watu wazima wana subra kuliko sisi.
Mm.
Mtu akiwa na kasoro zake, je, unamvumiliaje? Wewe una uvumilivu au yeye ana uvumilivu, au mnatatuaje haya matatizo? Siku hizi matatizo yanatatulika kwa kuachana tu. Kwa hiyo kuna mtu mmoja aliulizwa, hili gari lako unalo tangia siku nyingi, kwa nini hubadilishi gari?
Mm.
Ni la zamani sana. Akaniambia mimi, akasema kwamba mimi nilinunua hili gari likiwa halina engine. Nilichofanya ni kununua engine tu na gari likaanza kutembea. Na kitu ambacho kitachoka labda ni hiyo engine ambayo nitakuwa naibadilisha.
Mm.
Lakini hamna umuhimu wa kununua gari lingine, gari ninalo, kitu kitakachobadilika ni engine. Society ya siku hizi hatuko katika kurekebishana, hatuko katika kusolve matatizo, tuko katika kuondoa tatizo.
Ondoa tatizo.
Tatizo haliondolewi, hautakaa ulikimbie, unatakiwa usolve tatizo. Kwa hiyo yule mtu anasema kwamba mimi na solve tatizo, siliondoi tatizo. Gari limechakaa lakini kilichochoka ni engine.
Mm.
Kwa hiyo ndo mambo kama hiyo, vijana tunatakiwa tuwe na subra na tujifunze jinsi ya kusolve matatizo. You cannot run away from your problems. You need to solve them, you face them. Kwa sababu Ukiachana na huyu ana tatizo fulani, utakutana na mwingine ana tatizo lake, kwa sababu kila mtu ana tatizo lake. Kwa hiyo ni kujifunza jinsi ya kusolve matatizo, ndio tunavyoishi binadamu, kwa kuvumiliana na kwa kusolve matatizo.
Tatizo.
Na believe hiyo ndo sababu ambayo vijana wengi wanashindwa.
Okay.
Anahisi ameongea mada strong sana. Ila nachoweza kujazilishia kwa alichokisema ni kwamba wazungu wanasema you can't pour from an empty cup. Kijana katika ile rika lake la kijana, tuseme tukitoa let's say dunia nzima tunaweza kusema kijana ni miaka 18 mpaka miaka 29, tunaweza kusema hapo, ama 30 kama inategemea saa nyingine. Miaka yako hii yote umeitumiaje? Ulikuwa ukijihusisha kwenye mambo ya maendeleo, dini, mambo ya starehe, mambo ya kuelimisha jamii. You're filling your cup. Unajaza rika lako ambalo lilikuwa muhimu sana na ulikuwa una nguvu nyingi, unajaza vitu vingi ambavyo ni valuable. Sasa unakuta mtu rika, ili umri wote huu amecheza tu na mambo ya kidunia, alikuwa hafanyi ibada, hafanyi chochote. Leo hii unamkabidhi huyu mtu aendeshe familia. What is he pouring in the family? You can't pour from an empty cup. Kama hamna upendo alikuwa akiutengeneza kwenye maisha yake miaka yote hiyo, tuseme approximately 10. Leo unataka kuniambia agawe upendo kwenye familia yake anayoanzisha? Hapana. Kwa hiyo vijana tujitazame sisi wenyewe. It all begins with you. Umefanya nini ukiwa kijana? Je, ulikuwa ukijisimamia vizuri? Ulikuwa kila mara ukijievaluate? Ulikuwa ukitaka kuwa mtu bora? Hivi ndio vitu ambavyo vitakusaidia wewe kuendesha familia nzuri. Usifocus kwa nipate mtu mzuri, nipate mtu anayenipenda, nipate mtu anayenielewa, nipate mtu mcha Mungu. Je, wewe ni una hizo tabia, una hizo characteristics ambazo unazitafuta? Kwa hiyo it all begins with you. Tusitizame tu kwamba hapana, mimi baadaye nataka mtu wa hivi hivi na hivi. Je, wewe ni mtu wa hivi? Je, huyo mtu atataka wewe, atataka kuwa na mtu wa design yako? Kwa hiyo tuanze sisi kama sisi vijana. Tusikimbilie kwamba lazima nipate mtu wa design fulani. Na mi kitu ambacho ningeweza kusema kwamba if you're good enough, kama wewe ni mtu mzuri, ni vizuri kuwa selfish. Yani kuwa, sisemi kwamba uwe mchoyo ama nini, ila kama mtu ameendea ujana wake vibaya, akachague mtu ambaye aliendea ujana wake vibaya, kwa sababu watu kama hawa ndo wanaoingia, wanaingia kwenye ndoa na watu ambao wana nia nzuri na kuwaharibu kisaikolojia ama kuwaharibu kinia na kutenganisha familia. Kwa hiyo focus on being a good person, kuwa mtu mzuri wewe kama wewe, endea ujana wako vizuri. Siku zote kizuri kinajitenga na kutoka na kibaya kinajiweka pembeni siku zote. Kwa hiyo focus on wewe, usiangalie Mungu amekuandikia nini. Mungu mwenyewe nahisi mwenyewe anaona kama mtu ni mwema na anamwabudu, anamuomba, kuna vitu anamuomba, atampa vile vitu. Kwa hiyo vijana tu focus on sisi wenyewe kama wenyewe, kaa chini, jievaluate, tuache kukimbia kwenye makundi kila mara uko kwenye makundi, kwenye makundi, hautojua, kwa sababu tukiwa kwenye makundi na marafiki zetu tunakuwa comfortable. You will never know who you are kama uko kwenye comfortable zone. Jitoe kwenye makundi, kaa mwenyewe, jievaluate, jiangalie, haya mimi kama mimi leo nimefika wapi, tabia gani niache, kitu fulani hakitanisaidia miaka inayokuja. Kwa hiyo vijana tu focus kwenye wewe kama wewe. Kitu kizuri kita attract vitu vizuri tu. Kwa hiyo iko tu ninachoweza kusema kwamba inaanza wewe, kwa sababu hauwezi kutoa, you can't pour from an empty cup. Kama hauna malezi, hujajilea wewe vizuri, hujajivalisha wewe vizuri, leo huwezi ukamhudumia mtoto wako vizuri. Kwa hiyo na hii apply kwa jinsia zote. Sio kwamba tuseme kwamba mwanaume ndio kichwa familia basi mwanaume ndio awe na hizi characteristics. Hapana, wanawake nao tujiongeze, tuwe pia tuwasaidie. Kama sawa wanawake wengine ni rahisi. Zamani unakuta wanawake walikuwa hawajasoma, ni kweli wapo ambao hawajapata nafasi ya kusoma mpaka leo, lakini kuna ile kitu kwamba nataka niwe mama bora, nataka niwe dada bora, nataka niwe rafiki bora kwa mtoto wangu. Kwa hiyo ni teamwork. Vijana wa kike na vijana wa kiume wote ni vijana, wote wajievaluate. Kama ni masuala ya stara, ni masuala ya dini, masuala ya nini, hakikisha uko, hamna mtu ambaye yuko perfect, lakini hakikisha kila mara ukianguka nje ya mstari unajirudisha. That's all I can say.
Asante sana. Naona muda wetu umekwisha na dakika moja tu kwa kuweza kutoa ujumbe wa mwisho kwa vijana.
Vijana tuache uvivu na kurelax, tuwe hardworking to get, kama alivyosema, get out of your comfort zone. Ukikaa sehemu ambayo umerelax hutajishughulisha, unatakiwa ujishughulishe to explore akili.
Afya ya akili ni muhimu sana katika kwa vijana ni muhimu sana, na hiyo ndo itakuongoza wewe njia. Kwa hiyo it all begins kwenye afya ya akili. Na afya ya akili ikoje? Kufanya kazi kwa bidii sana. Kufanya kazi kwa bidii haijalishi ni kazi gani.
Dada Azra.
Na labda mimi ambacho naweza nikamalizia ni kwamba naweza nikatoa labda kama wazo tu kwa wazazi, japo najua litawasaidia vijana pia, kwa sababu sisi vijana wenyewe tunajua kabisa ndani yetu kuna vijana ambao wanatamani nafasi, wana ndoto, lakini wazazi ama jamii imewawekea vikwazo. Hivyo wazazi na jamii watupe sisi chance. Yaani tena naweza nikasema tungewaomba watupe sisi chance ya kuexpress, ya kufuata ndoto zetu, kuwaelezea ndoto tunachokitaka kwenye maisha yetu, watupe chance ya kutoka nje ya vitanzi walivyotufunga, tuweze kuexplore maisha. Maana unakuta kuna mwingine ana ndoto, lakini kila akiangalia, mzazi wangu hawezi akaichukua, hawezi akanisupport, ama na inachukua courage nyingi kutoka kwenye hiyo kitanzi ambacho unakuta jamii inakuwekea. Hivyo jamii, wazazi, ndugu wangetupa sisi chance ya kwamba kuexpress, kuendea vitu tunavyofanya. Naamini vijana wengi wana ndoto kubwa sana, lakini tumewekewa vitanzi hivyo na jamii. Na pia vijana tuwe na ile courage ya kwamba kuwaelezea watu wazima ama watu wanaotuzunguka au jamii yetu inayotulea kwamba A ndo ninachokitaka na A ndo nitakachokiendea. Kwa sababu if you won't stand for what you want, kila mtu atakuona wewe ni mtu ambaye hauna msimamo. Kwa hiyo tuwe na msimamo. Unataka kitu fulani, iambie jamii na ukiendee hicho kitu unachotaka.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha ustawi wa jamii na kwa leo kitakuwa kimefika mwisho. Hapa studio siko peke yangu, nilikuwa na dada Azra na nilikuwa na dada Zahra, ambapo tulikuwa tunazungumzia nafasi ya kijana katika jamii. Ni masuala mtambuka ambayo tumejaribu kugusia kidogo ili kuweza kuwahusia vijana na kuweka vizuri kabisa, kwa sababu hatuwezi kufikia katika ustawi uliokuwa bora bila kuenda sambamba na vijana. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba utakuwa umefaidika na mazungumzo haya kutoka IBN TV Africa. Hatuna la ziada, nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru wageni wangu hapa studio, nikianza na dada Zahra na vile vile dada Azra kwa kuweza, karibuni tena kwa mara nyingine. Na nimshukuru mpiga picha wangu Bwana Swalha kwa namna kipekee kabisa. Nikushukuru wewe mtazamaji wa IBN TV Africa ambaye umeendelea kuwa nasi katika vipindi vyetu vyote, na naendelea kukukumbusha kwamba tunapatikana katika simu yako ya mkononi ya kiganjani. Unaweza kupakua application yetu ya IBN TV Africa na utatupata hapo live bila chenga masaa yote 24, siku 7 kwa wiki na mwezi mzima, na tunapatikana kwa vipindi vyote ambavyo ni bora kabisa, na kama tulivyosema IBN TV Africa, kio chako bora kabisa cha maadili. Tukutane siku na wakati mwingine kama wa leo. Kwa heri.